Mpenzi mtazamaji, unaloliona hapo ni gari aina la Toyota Crown ambalo limekuwa likimbeba mbunge wa eneo la Kasipul anafahamika kama Charles Ong'ondo Were, na ambaye alipoteza maisha yake hapo jana baada ya kupigwa risasi na watu ama wauaji ambao bado haijafahamika ni akina nani. Gari hili linaonekana kugongwa na kuharibiwa kioo chake cha upande wa aliyebebwa ama la abiria, na ni kwamba hapo ndipo alipopigiwa risasi na yule jamaa ambaye alikuwa amebebwa na pikipiki. Na wakati gari la mbunge huyu lilisimama kwenye roundabout kwa sababu ya kungojea ile rangi ya red iweze kuondoka alafu ifike ya green ndio iweze kuondoka. Hapo sasa ndio jamaa waliokuwa wamebebwa ama jamaa aliyekuwa amebebwa kwa pikipiki alishuka na kukuja kumnyusia risasi mbunge huyo. Ukweli ni kwamba ile gari ilikuwa na driver na pia kuna jamaa mmoja alikuwa amebebewa pale nyuma. Wote hawakuguswa na hata kidogo na hata risasi yoyote ile, ila tu waliondoka pale wakiwa hawajaguswa kwa lolote lile, na kumchukua yule mbunge na kumpeleka kwenye hospitali ambako baadaye alifahamika kwamba ashaaga dunia. Lakini sasa jambo kubwa ni je, watu walikuwa wamemfuata kwa ukaribu tena sana? Kulingana maafisa wa polisi wanasema ukiangalia tu jinsi ambavyo watu walivyofanya ni kwamba walikuwa wamemfuata huyu mbunge kutoka mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kwamba mbunge huyu amekuwa akisema kwamba maisha yake yamo hatarini kwa muda mrefu sana, na akishtukia kwamba kuna watu wanamfuata mfuata kila mara, na ndivyo maneno yamekuwa hivyo, na ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana na pia la kutia wasiwasi hasa kwa wabunge wengine, kwa sababu jambo hili limetendeka kwa njia ambayo haiwezi ikafahamika, njia ambayo haiwezi ikaelezeka. Mbunge kwa sasa yuko katika mahali pa kuhifadhi maiti eneo la fahamika kama Lee Funeral Home, ambako anaendelea kuhifadhiwa huku mpango ya mazishi ikiendelea kufanywa na pia uchunguzi wa kina ukiendelea kufanywa, huku ikikumbuka kwamba rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto pia amesema ni vyema uchunguzi ufanywe, na pia wabunge wamesema hayo, na pia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pale tumeona akitoa orders na pia kuomba uchunguzi wa kina kufanyika na pia haki iweze kutendeka, kwa sababu lazima ifahamike ni kina nani hawa na motive yao ilikuwa gani, mbona ikawa namna gani, mbona ikafikia mahala pahali pa huyu jamaa kuuliwa na ni mbunge ambaye ni sitting.